Hii ni taarifa ambayo nimeipokea hivi punde kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kuaminika, lakini vyanzo vyangu vya habari pia vikinieleza waziwazi kuhusiana na taarifa hii. Habari kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya AS Vita zinaeleza kuwa beki wa kulia wa timu hiyo Shaban Juma hivi karibuni aligoma kusaini mkataba mpya kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Shaban Juma mwenye uraia wa DR Congo ambaye ndani ya AS Vita ni nahodha wa klabu hiyo amekuwa anahusishwa kukiwa na klabu ya Young Africans ambako mpaka sasa walikuwa kwenye mazungumzo ya mwisho. Akizungumza mustakabali wa dili hilo, meneja mchezaji huyo Faustino Mukandila amesema kuwa ni kweli mchezaji huyo amegoma kusaini mkataba mpya kwa kuwa anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine, huku pia akithibitisha kuwa kwenye mazungumzo makubwa ya wazi na Yanga. Simba awali wakati walipocheza na AS Vita, huyu ndio miongoni mwa wachezaji aliowapa wakati mgumu sana Simba, hasa upande aliokuwa akicheza Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kunako mchezo uliochezwa pale Kinshasa, Congo. Ni kweli Juma alipewa mkataba mpya na uongozi wa AS Vita, lakini amegoma kusaini mkataba huo. Yeye ameniambia kuwa anahitaji kupata changamoto mpya mara baada ya kutumia AS Vita kwa muda mrefu. Kwa sasa tupo katika mazungumzo na Young Africans, lakini hayajakamilika. Young Africans wameonyesha nia ya kweli, tayari wameshaleta ofa yao ambayo bado tunajadili. Kama mambo yatakwenda vizuri, huenda akajiunga na Yanga. Shaban Juma licha ya kuwa beki wa kulia wa timu hiyo, lakini amefanikiwa kufunga mabao 6 kutoka pasi 5 za mabao katika ligi kuu ya nchini DR Congo maarufu kama Linafoot. Hii ni moja ya ripoti ambazo pia nimeendelea kuzifuatilia ana kwa ana, mguu kwa mguu, ndava kwa ndava, hatua kwa hatua, kuweza kufahamu ni wapi ilikofikia, lakini yote kwa yote pia ni kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusu taarifa hiyo, na ukweli uko wapi, na nini ambacho kinaweza kuthibitisha hili ambalo nimeweza kuliona na ni rasmi. Tunaweza tukasema kwamba tayari ameweza kusaini kandarasi nyingine ya kujiunga na wanajangwani hao kwa akiwa kama mchezaji huru anayetajwa kwamba dili hilo done. Jangwani huko inatajwa kuwa mlinzi mkongomani Juma Shaban wa AS Vita ameshamalizana na Young Africans. Kilichosalia ni kutangazwa kuwa mwananchi rasmi. Hiyo ni tetesi kutoka Jangwani ambako jamaa anamudu kucheza nafasi ya ulinzi wa pembeni. Ni moja ya wachezaji ambao waling'ara sana wa klabu yake AS Vita ilipocheza na Simba msimu huu kunako klabu bingwa barani Afrika. Bank ya wachezaji zimeshaanza kuvunjwa. What next? Ujue kwamba Young Africans wanayo kile ambacho kinaweza kusema kwamba matumaini makubwa ya kufanya vizuri huko tunakoelekea, kwa maana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kubwa zaidi wakitazamia kuweza kuona ni kitu gani ambacho wanaweza kwenda kuleta kama changamoto, tukifahamu kwamba Tanzania itawakilishwa na timu zipatazo 4, kwa maana ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika timu 2, lakini kunako pia michuano ya ligi kwa maana ya kombe la shirikisho timu 2. Tetesi za usajili: Yanga inatajwa kukamilisha usajili wa mlinzi wa kulia Juma Shaban wa klabu ya AS Vita Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mchezaji ambaye pia Simba walionyesha nia ya kumhitaji na mwisho wa siku inaonekana kwamba wazi hii inawezekana tayari mambo yameshakwisha kukamilika na huenda muda wao wowote ule kwa maana mara baada tu ya dirisha kuweza kufunguliwa basi akatangazwa rasmi kama mchezaji ndani ya klabu ya Wananchi ambayo kwa kiasi kikubwa pia iko kwenye mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba wanakamilisha kile ambacho wao wanakieleza ni kuweza kujiandaa na kujipanga vyema. Lakini yote kwa yote, kama unakumbuka kauli ya Hersi Said ya kuvunja bank, nadhani huu ndo wakati sahihi wa Young Africans kuweza kufanya hivyo, na yote hayo ni yale ambayo kila mmoja wetu anaweza kuwa anasubiri kwa hamu kubwa kuweza kuona na kusikia yapi yatakayotokea kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa AS Vita na mchezaji wao, lakini kwa hapa nyumbani Yanga na huyo mchezaji Shaban Juma ambaye mimi kwa taarifa nilizonazo ni kwamba hili limekwisha. Kinachosubiriwa ni muda sahihi wa kuweza kumtangaza. Wazungu wanasema kumannounce ama kufanya announcement, na hii itakuwa ni public announcement kupitia kwenye page ya Young Africans ambao wenyewe najua wako tayari popote pale walipo kuweza kueleza kitu gani ambacho kimekwisha kufanyika katika mkataba huo na kukamilisha dili hilo. Huyu ni mchezaji wa kimataifa, na endapo Young Africans kama kweli hili limekamilika, Unadhani inaweza kuwa faida kwao kwa kiasi gani na Simba wakamkosa?